Hi guys, ni RIRUMASOFT. I know you miss me. I miss you so much, my fans. By the way, I'm here to inform you something. My two accounts, which is TikTok and Facebook page, they are missing, and I'm confused, guys, because I have been busy this week. So imefika juzi my Facebook page ikadisappear kutoka kwa account yangu ya Facebook RIRUMASOFT, and kufika jana sasa kwenda kusearch ni kama ni mtu alibadilisha jina jana. Juzi ilikuwa nikicheck ilikuwa, but sikuwa naweza kuiaccess, so that means I was removed as admin, and kufika jana mtu sasa akaichukua na akabadilisha nini, akabadilisha jina. For those who understand about social media or media platforms, najua mna understand. And my TikTok, yani kama kuna mahali ambao nimefika mpaka nasikia vibaya, by the way, my TikTok too sahii inaniambia I'm banned, that I am under age 13 years. So guys, kujaribu kuifuatilia so that nitengeneze na kuprove those people wananiomba ID yenye niliacha Kenya, sikuja nayo. So wananiomba ID, hawaniombi passport but ID. So I don't know what to do. I'm like this. Yeah, I'm like this guys. And kulingana na situation niko busy, yani sijui nianzie wapi, sijui ni, yani sijui ni nini, ni email yangu iko na shida ama ni nini. Juu sasa mimi sielewi, juu kila kitu nilikuwa nimefungua na email. Kama ni TikTok nilikuwa na log in na email. Sasa hii nikifungua vitu ambazo inaniambia sasa hii. So guys, I have lost everything there, and Facebook tu nimetupa kila kitu. So sijui ni nitulize kwanza akili yangu like one month tena ndo nifikirie tena kuunda ingine, because sina wakati. Yani kama kuna kitu ambacho sina ni time guys. Sina wakati wa kukaa chini nianze kupitia hizo vitu na kutengeneza. Yeah. Nilishare my email and my password nikiwa nimefika 17K followers nikashare. So sijui kama ni mwenzangu alinifanyia hayo ama ni yani, I'm confused guys. I'm not here to accuse anyone because mi mwenyewe najiona kuwa fool. Mi mwenyewe ni fool. Acha tu niseme mi ni mjinga mahali tu imefikia, I'm a fool. Yes. Mtu yeyote hata akiniita fool, mimi ni mjinga. Yeah. Naitikia. Juu sahii mahali nimefikia sijielewi. Sijielewi kabisa. Sijielewi. But yote ni sawa. Najua ni hali ya maisha, ni kwa muda, kila kitu kitakuwa sawa. Yeah, ni sahihi tu haya yananipatia mawazo, maybe nafikiria tena video zenye nilikuwa nimeupload huko zote TikTok. Juu my TikTok nimepoteza ya kwanza 2019. Hii nyingine ilikuwa hadi sahii na imefanya nini? Imepotea. Tukienda Facebook, guys, by the way, just know that RIRUMASOFT, I don't know this name RIRUMASOFT nibadilishe, sijui ni email nibadilishe. Anyway, nafikiria kwanza nikipata solution nitawaambia guys, nitawaambia kama ni jina nitakuwa nimebadilisha, nitawaambia kama ni email pia. So guys, kuna kitu ambacho nimesoma. Mtu yeyote tu mwenye ameshare details zake kwa mtu, just know that you are not safe. Just know that you are not safe, my dear. Change everything today na ujue kila kitu kwa akili yako peke yako.
Si ndugu yako, ya si mtu yeyote, just you. Just you. Hata mimi sijui mahali, yani sijui mahali nimejiingiza. I'm confused. Sijui ni kwa sababu ninakaa mzuri sana hadi ninajisahau. For those who has good hearts like me, please. Nawaonea huruma. Nawaonea huruma juu I'm the victim. Mimi ikifika ni upande wa kusaidia mtu, namsaidia na anaweza nikosea bado niendelee kumsaidia. Lakini ikifika ni wakati huyo mtu anaamua kukulipa, ananilipa yale yenye hata siwezi yabeba mimi peke yangu. Anyway, siko hapa kuongelea mtu yeyote, but nimeamua tu nichukue hii clip just kidogo tu niongee. So let me go to my YouTube pia wasichukue. So I'm scared guys, I'm scared.